We mtoto, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda na baba kijijini.
Lakini si nilikuwa nimekuzuia. Kwa nini ondoke bila kuniaga?
Nilienda kumuona kaka Michael.
Eti kaka Michael. Kwa hiyo umekuja na babako?
Yupo hapo nje.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Mama yako huyu hapa ananipigia.
Naomba usipokee kwanza hadi nikuelezee ninachotaka kukuelezea.
Sasa si unielezee jambo lenyewe nijue, maana umenichukua mimi kama bubusa tu, sijui chochote kinachoendelea.
Baba, usiwe na waka, ngoja tufike nikuelezee, alafu wewe mwenyewe utaamua.
Lakini huwa sina kawaida ya kutopokea simu akinipigia.
Sasa wewe unadhani kuongea tu hivi nini kinaweza kumbadilisha mama yako ili aweze kusema ukweli?
Ni kweli siwezi kubadilisha kitu, lakini nimekuja kukwambia ili na nyie tu mjue ukweli, isije kufikia wakati mkaja mkafahamu mkatuona labda na sisi tupo katikati ya hizo njama.
Lakini kikwazo hapa si ni mama yako? Misimamo ya mama yako ndio kikwazo. Sisi angeweza kutuelekeza tu daktari yuko wapi, habari ingeishia hapo.
Unavyosema upo sahihi kabisa, lakini huwezi kujua, pengine mama anamfichia siri mfanyakazi mwenzie au mtu wake wa karibu. Si unajua mambo ya watu wazima. Halafu pia sioni sababu ya kukaa kimya wakati nimeshajua ukweli. Kwa nini kuficha wewe?
Okay. Basi ngoja nikachekeche akili yangu nijue tutafanya nini. Lakini akiendelea kukataa mama yako, sidhani kama kutakuwa na jipi hapo.
Kwa hiyo unamaanisha unataka kuondoka?
Yes.
Unawahi kwenda kufanya nini wakati mimi bado nataka kuongea na wewe?
Halo Devi, mtu wangu uko wapi?
Sasa niko home tu, vipi?
Ah, basi kama hauna cha kufanya, naomba basi tukutane tuweze kubadilishana mawazo. Na ninatoka home sasa hivi, naomba nikutumie location tukutane.
Kuna sehemu nilitaka kwenda. Yaani nitumie location.
Basi poa.
Sana.
Asante sana. Na habari za saizi?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Za muda.
Nzuri.
Baba, huyu ni Laula, ni mtoto wa shangazi Kashinde.
Naam. Ha, nimefurahi sana kukufahamu mwanangu.
Mimi pia.
Oh, asante.
Karibu keti.
Habari za siku nyingi mwanangu.
Salama. Karibu sana mzee.
Bila kupoteza muda, Laula kuna kitu amekiona.
Ni kitu gani hicho?
Tangu nilivyosikia madai ya baba kule kijijini, nilikuwa natilia shaka Mama Linda namna anavyojitenga na jambo hili. Nikaamua kutumia njia zangu mwenyewe kumchunguza.
Kumchunguza?
Ndio.
Kumchunguza mama yako katika nini hiyo? Ina maana nao unaamini kuwa na sisi tumehusika katika mauaji ya mama yenu?
Hapana, wewe huhusiki kabisa, ila mama anahusika.
Mama yako anahusika kuhusu nini Lydia? Mama yako anahusika kwa lipi?
Laula, mwelezee mzee.
Baba, nilipofika kule nilimkuta akiwa na Dr. Kulia na alikuwa anamkabidhi hati, ila sikufahamu ni ya nini.
Unasema ulimkuta akimkabidhi hati Dr. Kuria? Una uhakika na hilo?
Ndio.
Na huyo Dr. Kuria unamjua sawa sawa?
Kabisa kabisa, kwa sababu aliwahi kuwa daktari kijijini kwetu.
Alo bosi.
Alo Dina, uko hapo ofisini?
Ndio bosi, sijatoka maana uliniambia nikungoje mpaka ufike.
Na hizo risiti ulizosema unazo hapo?
Ndio bosi, ninazo zote.
Sasa ningojee hapo hapo, nakuja sasa hivi kuzichukua.
Mr. John.
Yes.
Mimi naona pale hakuna biashara.
Mr. Gerard, mimi naamini yule mwenyekiti sio mara yangu ya kwanza kufanya naye biashara. Watu wengi nawapeleka pale na wanafanya naye biashara vizuri. Kwa nini iwe kwako?
Mimi napenda biashara zenye kunyoka, sio za kona kona namna hii.
Mr. Gerard, hakuna kitu kizuri kisichokuwa na kasoro. Hebu wewe tulia, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Hebu ngoja kidogo.
Sasa mbona unipi mrejesho wa biashara yako umesikia?
Kuna bwana mmoja ndiye analeta ugumu. Yaani sasa hivi tumekuwa tumeshakuwa mamilionea.
Ugumu gani tena wakati shamba ni la kijiji na wewe ndio mwenyekiti?
Kuna mtu mmoja amekuja anadai shamba ni la kwake. Hata hati anayo.
Kuwa makini, mtu hawezi kuleta madai ambayo sio sahihi.
Ni mpuzi mmoja tu. Tena naona mabosi wangu wananipigia simu. Halo bwana John, leta habari.
Oh, sisi hatuna habari mpya, tunategemea habari mpya na nzuri kutoka kwako.
Kama nilivyohakikishieni, kuweni watulivu huku naweka mambo sawa.
Utaona simu yangu wakati wowote, yaani muda si mrefu mambo yanakaa sawa.
Oh, basi jitahidi kila kitu ukiweke sawa ili tukija mambo yaende vizuri.
Hakutakuwa na kitu kama hicho, ndio maana na kuahidi kwa kujiamini kabisa.
Basi sawa, mimi nikutakia siku njema.
Asante sana, na wewe kwako pia kuwa na siku njema.
Okay, asante.
Asante sana.
Una uhakika na unachosema kweli?
Mimi siwezi kusema mambo ya uongo, ndio maana na uhakika nacho, kila kitu kitakwenda sawa.
Haya.
Habari za kazi?
Ni nzuri, karibu.
Asante. Samahani,
Bila samahani.
nimepigiwa simu nikaambiwa nikifika pa mapokezi niulize kuna mgeni ananitarajia.
Aha, kumbe ndiye wewe. Karibu sana.
Asante.
Sasa nyosha moja kwa moja, kunja kushoto, chumba namba 205, gonga pale utamkuta.
Okay.
Karibu sana, jisikia amani.
Asante. Asante sana.
Haya, hello, tayari ameshafika. Muda huu tayari yupo. Haya, haya.
Ni nani?
Kusema ukweli, sijawahi kumuona, ila kwa jinsi alivyouliza anaonekana ni mtu wa karibu tu.
Karibu sana mama. Karibu. Karibu mama. Imekuwa ni muda mrefu sana hatujakutana.
Tuyaache hayo. Mbona umeniita hapa muda huu? Kuna nini?
Nina jambo muhimu sana la kuzungumza na wewe.
Yaani kunitelekeza kote huko kwa miaka yote na watoto. Leo nimekuwa na umuhimu wa kuniita kwa tute namna hii.
Okay, ni kwa sababu na kitu muhimu sana nataka nikupe kwa ajili ya watoto. Pengine hii ikapunguza majeraha na mateso makubwa sana kwenye maisha yetu.
Hiki nini?
Hii ni hati. Ni hati ya shamba. Heka 100, nataka iwe miliki ya watoto wangu.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa.